Tunawakaribisha CCP Medicine, wazee na wastaafu. CCP Medicine, kuna mambo mazuri CCP Medicine.
CCP Medicine Community Center for Preventive Medicine ni kituo ambacho kimejikita katika kutoa huduma ya kuwaondolea watu maumivu. Maumivu ndio kitu ambacho kwa sehemu kubwa kimekuwa kikiathiri watu. Hii tunaongelea maumivu ya mwili, maumivu ya kiakili, yani kisaikolojia, maumivu ya nafsi na maumivu ya roho. Lakini pia magonjwa ambayo ni ya muda mrefu, kwa mfano kisukari, presha, kiharusi pamoja na magonjwa ya saratani, ndio mambo ambayo yamekuwa yakileta machungu na maumivu kwa muda mrefu kwa watu wengi. Lakini kikubwa zaidi, magonjwa haya huanzia nyumbani, lakini watu hutumia muda mfupi sana wanapokwenda hospitalini kwa ajili ya kutafuta jibu. Kwa hiyo tumefikiri kwamba majibu sahihi na utatuzi wa matatizo mengi ya kiafya yanaweza yakapatikana nyumbani na kwenye jamii inayowazunguka watu. Lakini vipo vitu vingi sana ambavyo viko nyumbani na kwenye mazingira vinavyoweza kuleta jawabu au kupunguza maumivu kwa mgonjwa. Kwa hiyo tafsiri ya CCP ni kutumia pia mazingira na kuyaboresha mazingira ya nyumbani au jamii inayomzunguka mgonjwa kumsaidia kupunguza uwezekano wa ugonjwa wake kukua au kuondoa uwezekano wa ugonjwa kuingia au kumpunguzia ugonjwa wake kumletea madhara mengine ambayo angeweza kuzuilika. Mfano, tulipojikita katika kuangalia kundi maalum la watu wa umri wa juu, yani tunaongelea wazee au watu wa umri unaokua, mara nyingi changamoto zinazowakuta ni changamoto za mifupa, changamoto za misuli, lakini pia kwenye upande wa afya ya akili, kusahau pamoja na kupoteza kumbukumbu ni vitu vinavyowakabili. Lakini mambo yote haya pamoja na magonjwa mengine yanaweza yakapunguzwa au kuzuiliwa kutokana na kuboresha mazingira. Mfano, wazee wengi hukutwa na changamoto za kuanguka au ajali zinazotokana na wao kutofahamu kwamba wana matatizo au changamoto za kuona. Kwa hiyo wanapopata uwezo wa elimu na ufahamu kuhusiana na jinsi gani ya kutembea, jinsi gani ya kuvaa, jinsi gani ya kutumia mazingira yanayowazunguka kuepukana na uwezekano wa kuanguka, hicho kinaweza kikapunguza uwezekano wa kuanguka na kumpunguzia mzee athari au matatizo yanayoweza kutokana na kuanguka na kuvunjika, ambacho ndio chanzo kikubwa cha vifo vinavyotokana na umri wa juu. Lakini pia jambo la pili, upweke. Upweke unaweza ukaonekana kwamba ni kitu chepesi, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikazalisha magonjwa, kikaongeza uwezekano wa presha, uwezekano wa kisukari. Na upweke unatokana na mtu kuona kwamba kile ambacho kilikuwepo muda wote sasa hawezi kukipata. Na mara nyingi kadri umri unavyozidi kuongezeka, na hasa kwa upande wa wazee, upweke unakuja kwa sababu ya aidha mzee kupoteza mwenzi wake, lakini jambo la pili kupoteza mahusiano yaliyopo kati yake na watu wale ambao walikuwa wamezoeana kazini, lakini pia mahusiano kati yake na watu ambao wanamzunguka, wanaweza wakawa ni watoto. Haya mambo yanaweza kutokea kutokana labda na yeye mwenyewe kupata ugonjwa, lakini pia yanaweza yakatokana kutokana na mabadiliko ya kiuchumi. Kwa hiyo tunafikiri kwa nini kuwepo na huduma maalum ambayo inalenga kundi la wazee na watu ambao wamestaafu, kwa sababu vipo vitu vingi katika jamii ambavyo vinaweza vikasaidia. Mfano, tiba ambayo inaweza ikatumika kwa mfano ni tiba ya muziki, yaani kutumia muziki kumuondolea mzee upweke na kumuondolea shida. Lakini pia matukio maalum, kwa mfano sherehe pamoja na chakula vinaweza vikatumika katika mfumo wa kumsaidia mzee kumuondolea upweke, kwani unaweza ukamkutanisha na watu wengine, lakini pia unaweza ukamuondolea ule uwezo au hali ya kufikiria vitu ambavyo ni vibaya. Wakati mwingine bila kutarajia, wazee wengi wamekutana na changamoto nyingi, mfano mabadiliko ya mahusiano.
ambayo yanawafanya washindwe kumudu. Lakini pia mzee anapokutana na changamoto ya kumbukumbu, mara nyingi wamekuwa wakipoteza mahusiano yale ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo inakuwa vigumu kuendelea maisha waliokuwa wamezoea. Kwa hiyo ndio maana tunafikiri katika jamii kuna umuhimu sasa wa kuwa na huduma ambayo inaweza ikamsaidia mzee yule ambaye amepoteza kumbukumbu, yule ambaye kumbukumbu inaanza kupotea, ni jinsi gani ya kuweza kuirudisha. Na ndio maana sasa katika kituo chetu tumeanzisha program maalum ambayo ina lengo la kuwapunguzia wazee upweke, lakini kuboresha lishe na wakati mwingine kuwapatia uwezo wa kumudu mabadiliko ambayo wanayapata kutokana na umri. Programu hii inafanyika kila siku ya Jumanne asubuhi kuanzia saa 12 na inajumuisha mambo yafuatayo. Kwanza kabisa ni kuwapa wazee uwezo wa kufanya mazoezi. Mazoezi yana faida kubwa mbili: afya ya mapafu, afya ya moyo. Kutembea kwa mwendo wa taratibu kunaweza kukampa mtu afya ya moyo na afya ya mapafu. Lakini kuna mazoezi ambayo ni ya nguvu. Mazoezi haya tunayafanya kwa wastani wa dakika 30 hadi 40. Lakini lengo kubwa la mazoezi haya ni kuongezea stamina, kuongezea uimara wa misuli, lakini pia kunawapa uwezo wa balance, yani wanapokuwa wako katika hali fulani ya kutaka kuanguka, basi yale mazoezi yanakuwa ni msaada. Kwa kiujumla utaona kwamba hatua ya kwanza ya kuwafanyisha mazoezi yanaboresha afya yao na kujiamini. Lakini jambo la pili, wazee tunahakikisha kwamba wanapata chakula, kwa maana ya chakula ambacho ni chakula sahihi. Tunawasisitiza sana watumie vyakula ambavyo ni vya asili, hasa mboga mboga za majani. Kwa hiyo baada ya mazoezi wanapata muda wa kula vegetables, yani mboga za majani pamoja na mkate. Lakini pia wakati wakipata chakula tunawapa nafasi ya kupata ushauri na mawazo mbalimbali jinsi ya kukabiliana na changamoto zinazohusiana na masuala ya maamuzi, masuala ya mahusiano, masuala ya fedha na hasa kwenye eneo la jinsi ya kutunza afya yao. Na mwisho kabisa tunapata nafasi ya wazee hawa tunasema kusocialize au kuishi katika maisha au na kunywa kupitia supu. Maana yake supu, tunawatengenezea supu, maana yake wanakaa katika mazingira ya kusikilizana, kubadilishana mawazo, lakini pia kujifunza changamoto ambavyo wenzao wameweza kuzipitia. Kwa hiyo kwa kifupi hii huduma inaitwa BEES kwa maana ya Bread, Exercise, Empowerment pamoja na supu. Yani ni vitu vinne ambavyo tunawapatia ili kuboresha thamani ya maisha yao na kutokuwa katika hali ya manunguniko na kuwa na wasiwasi na kushindwa kujimudu katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo kwa kifupi afya ya mzee inatokana na yeye mwenyewe na mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nisisitize kwamba kumbe afya ya mzee inaanza kwa yeye mwenyewe, lakini pili kwa familia inayomzunguka, yani watu alioishi nao katika maisha ya muda mrefu akiwa kijana. Na tatu ni maisha yanayomzunguka, yani watu wanaomzunguka kwa maana ya huduma za kijamii. Tunaongelea kanisani, tunaongelea sokoni, tunaongelea katika serikali za mitaa. Wote tunayo nafasi ya kuwafanya wazee wawe na huduma na maisha yaliyo bora. Lengo na wito wangu mkubwa kwako wewe ambaye leo hii umepewa dhamana ya kutunza mji, ya kutunza jamii, ya kutoa huduma, unayo nafasi ya kutenga muda wa kuhakikisha kwamba mzee aliyo katika eneo lake au anaishi katika mazingira yanayokuzunguka anapata muda wa faraja, muda wa matunzo na muda wa afya. Karibuni tuweze kushirikiana kufanya maisha ya wazee yasiyo maisha ya machovu, yasiyo maisha ya kulia wala ya kusononeka. Inawezekana kwa sababu tumeweza kufanya kwa kipindi cha zaidi ya miaka 8, sasa tunakwenda mwaka wa 9 na 10. Asante.
Cha upele mpenzi, we hayo usemwayo we, kama ni maradhi uyapeleke kwa Dr. Manase. Cha upele mpenzi we, hayo usemwayo, kama ni shida ya uzee peleka CCP.
Anaambia niliwache rumba, na mimi sikuzoea, sitoweza kuliwacha rumba kwa sababu yako. Wanambia niache CCP, na mimi inanifaa, siwezi kuiacha CCP habari yako. Hey!